Hatimaye mwanamuziki Harmonize amtembelea Dr. Sule kwa mara ya kwanza. Kama unakumbuka siku ya juzi Harmonize aliandika ujumbe mrefu sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, ujumbe ambao ulizua mjadala mkubwa sana, hususan kwa viongozi wa dini, wengi wao wakimshambulia Harmonize kuhusiana na kauli ambayo aliandika iliyosomeka hivi: nadhani kuwa Mungu ni mwanamke kutokana na mambo wanayoyafanya wanawake, kuzaa na kadhalika. Siku ya juzi Harmonize alifanikiwa kuomba msamaha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa leo ni surprise ya kwanza ambayo Harmonize amemtembelea Dr. Sule kwa ajili ya kuliweka jambo hili sambamba, baada ya kuteleza kuandika ujumbe ambao uliwainua baadhi ya mashehe pamoja na waumini wa dini ya Kiislamu. Dr. Sule ndio alikuwa wa kwanza kumlalua lalua Harmonize kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia watu wengi sana wameweza kumpongeza Harmonize kwa busara ambazo amezionyesha ili kumaliza mzozo unaoendelea hususan kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kiukweli Harmonize tangu ameyazungumza maneno ambayo yalikuwa na ukakasi ndani yake, mjadala bado unaendelea. Wengi wao walikuwa wakimsihi Harmonize ajisalimishe kwa mashehe ili aweze kuomba radhi. Sasa tayari Harmonize amekwisha onana na Dr. Sule ambaye ndiyo kiongozi ambaye alitoa tamko la kuwazuia viongozi wa dini siku akifa Harmonize asizikwe kwa mjibu wa dini ya Kiislamu, huyo ni sawa na kafiri. Maneno ya Dr. Sule ambaye anasifika kuwa na mafundisho mazuri kweli kweli, lakini pia Dr. Sule akaenda mbali zaidi na kuwahimiza mashabiki wa mwanamuziki Harmonize kutosapoti kazi zote za mwanamuziki Harmonize. Jambo hilo liliweza kuzua taharuki hususan kwa jamii, lakini pia mashabiki wa mwanamuziki Harmonize. Na mashabiki wengi sana walikuwa na kiu ya kuona Harmonize anafika ofisini kwa Dr. Sule kwa ajili ya kwenda kumaliza utata wa maneno yenye ukakasi ambayo Harmonize aliyatumia siku chache zimepita. Hivyo Harmonize anastahili pongezi kwa hatua hii ambayo ameamua kuifuata pamoja na ushauri wa mashabiki zake. Na kwa upande wa Mwijaku alikuwa akimuhimiza sana Harmonize kuomba radhi viongozi wa dini kwa sababu yeye pia ni binadamu. Ameteleza kwa kuzungumza maneno ambayo yamewavuruga viongozi wa dini. Lakini kisoma baadhi ya comment ni kwamba B Level B Chawa Promax ameweza kumpongeza Harmonize kwa hatua hii kubwa kabisa ambayo ameifanya ya kumfata kiongozi huyu wa dini. Lakini pia kwa upande wa Mwijaku anasema kwamba hongera sana mdogo wangu kwa kuitafuta amani. Huo ndio Uislamu na huo ndio ungwana ambao Mwenyezi Mungu anapenda. Lakini pia nikisoma comment ya H Baba. H Baba anasema kwamba Nyadundo maneno ya Mungu au vitabu vya Mungu sio vya kuchezea, lazima uwe na mipaka ya kuzungumza. Huo ni ujumbe wa H Baba ambaye amecomment pale baada ya picha hii ambayo unamwona hapo Dr. Sule pamoja na mwanamuziki Harmonize baada ya kuvuja kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia kulikuwa na baadhi ya comment nyingi sana ambazo mashabiki wa mwanamuziki Harmonize wakicomment kwamba tangu Harmonize ameshikana mkono na Diamond Platnumz, sasa hivi hakuna anachokifanya kwenye muziki, ni kama vile ameshikwa na wenge hivi. Huenda Harmonize mwaka huu tusimuone kwenye ramani ya muziki kama ambavyo alikuwa akifanya mwaka jana. Harmonize mwaka jana aliachia hit song nyingi ambazo zilifanya vizuri sana baada ya Diamond Platnumz kupumzika kwenye game. Harmonize mwaka jana alishika game na ngoma zake ziliweza kwenda viral. Sasa Harmonize tayari amekwisha malizana na Dr. Sule, kwa hiyo tutarajie mambo mazuri baada ya Harmonize kumwangukia shehe huyo ambaye anasifika kuwa na mafundisho mazuri kwa baadhi ya Waislamu, lakini pia hata kwa baadhi ambao sio Waislamu wamekuwa wakifarijika na maneno ambayo Dr. Sule amekuwa akiyafundisha. Mafundisho yake yamekuwa hayachagui dini wala kabila, hivyo sifa nyingi ziwaendee Harmonize pamoja na Dr. Sule baada ya kukutana na kuwekana sawa kwa baadhi ya matamshi ambayo Harmonize aliyatoa siku ya juzi. Kwa hiyo maneno yalikuwa mengi sana na wengi wao waliendelea kumshambulia Harmonize hususan kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wengine kusema kwamba huenda jumbe ambao Harmonize wanaandika kwenye Insta story huwa anaandikiwa. Hao ni baadhi ya maoni ambayo watu wengi sana wamekuwa wakitafsiri hivyo. Wengine wakaenda mbali zaidi wakisema kwamba huenda penzi la Posh Queen limekuwa likimlewesha mwanamuziki Harmonize na kujikuta anaandika jumbe ambazo zinazua utata, kuandika maneno ambayo yenye ukakasi. Harmonize alikabwa koo kweli kweli kila sehemu, na mashabiki wengi sana walikuwa na kiu ya kuona Harmonize anafika ofisini kwa Dr. Sule kwa ajili ya kwenda kumaliza utata wa maneno yenye ukakasi ambayo Harmonize aliyatumia siku chache zimepita. Na kama ambavyo mtazamaji unaona, huyo ni Dr. Sule pamoja na Harmonize, ngoma zake ziliweza kwenda viral. Sasa Harmonize tayari amekwisha malizana na Dr. Sule, kwa hiyo tutarajie mambo mazuri baada ya Harmonize kumwangukia shehe huyo ambaye anasifika kuwa na mafundisho mazuri kwa baadhi ya kwa hiyo maneno yalikuwa mengi sana na wengi wao waliendelea kumshambulia Harmonize hususan kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Baada ya Harmonize kufika nyumbani kwa Dr. Sule kwa ajili ya kwenda kufunga mjadala ambao ulikuwa unaendelea hususan kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Nami sina la ziada, unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini. Bye bye, bye bye.